Ushindi ama sare kwa timu ya taifa ya Tanzania maarufu kama Taifa Stars katika mchezo wake wa kuwania nafasi ya kufuzu kwa fainali ya mataifa ya Afrika dhidi ya Tunisia itakuwa ni karata muhimu na itaweka kwenye mazingira mazuri katika harakati zao hizo. Tutazungumzia kwa kina mchezo huu wa kuwania nafasi ya kufuzu kwa fainali hizi za mataifa ya Afrika ambayo itafanyika 2021. Lakini pia tutalizungumzia pambano ambalo linamhusu bondia Hassani Mwakinyo dhidi ya Jose Carlos Argentina huyo. Tutazungumzia fainali ya COSAFA kule nchini Afrika Kusini kati ya timu ya taifa ya Tanzania ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 maarufu kama Tanzanite dhidi ya Zambia. Mimi naitwa Elias Solomon, karibu mtazamaji wa Mwananchi Digital. Tutajiunga na wenzangu hapo baadaye, Ramadhani Elias kutoka studio ndogo namba 1, lakini studio ndogo nambari 2 tutakuwa na Tobias Sebastian. Tuko hapa kwa nguvu kubwa ambayo tunapewa na gazeti la Mwanaspoti. Mara zote limekuwa likikata kiu ya michezo na burudani. Unasemaga kwamba ulimi hauna mfupa. Gazeti la Mwanaspoti. Niwe radhi mtazamaji wa Mwananchi Digital. Moja kwa moja tujiunge na mwenzangu Tobias Sebastian kutoka studio ndogo.
Ndio.
Tobi, tunaozungumzia mchezo sasa kati ya timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Tunisia.
Ndio.
Ukiangalia hatujawa na rekodi nzuri kuanzia ngazi ya club hadi upande wa timu ya taifa, hasa na timu kutoka ukanda huo wa Waarabu, niseme hivyo. Unafikiri utakuwa mchezo wa namna gani?
Ndio. Kwangu ni mchezo ambao tutoka tunaenda, silaha yetu kubwa ni kuweza kuzuia, kwa maana kwamba timu nyingi ambazo zinatoka Afrika Kaskazini ikiwepo Misri, Tunisia na timu zenye character za namna hiyo, au timu kutoka Afrika Magharibi, hapa natoka kuzungumzia Senegali, Ghana, Ivory Coast na timu zenye kariba na namna hiyo, ni timu ambazo tumekuwa tumepata nazo shida sana, na sababu ambayo inapelekea sisi kupata nazo shida ni aina ya wachezaji ambao wanapatikana katika mataifa hayo. Wengi wao wanacheza ligi ambazo zina maendeleo sana sana Ulaya, unatoka kutaja hapo Uingereza, Ubelgiji, Ufaransa, Spain, Italy. Timu hayo mataifa ndo wanatoa wachezaji wengi Afrika ambao wanacheza katika ligi hizo, kwa maana kwamba dhidi ya Tunisia wachezaji wao tu ambao wanacheza katika ligi yao ya ndani imeonekana ni wachezaji ambao wana uwezo binafsi mmoja mmoja ukianza kuwachukua, lakini pia kuja kujumlisha na wale ambao wanacheza kutoka nje, ni wachezaji ambao wameshatuacha katika level ya mbali sana. Ndio hiko ambacho ulisema hata klabu zetu huwa zinapata wakati mgumu sana kwenda kucheza na timu ambazo zinatoka katika mataifa hayo ambayo nimetoka kuwazungumza. Kwa hiyo tutaingia katika mchezo huu kwa maana ya silaha yetu kubwa ni kuweza kuzuia na kuweza kushambulia pale inakobidi. Hatutakiwi kucheza nao kwamba wao waje watugongee hodi, kwa maana waje kushambulia na sisi tuwajibu kwenda kwa kuwafanyia mashambulizi. Hapana, sisi tunatakiwa silaha yetu kubwa tuwe wazuri, tupunguze makosa ya kuzuia, lakini pia tushambulie pale inapobidi. Unaweza tukajitengea muda labda kila ndani ya dakika 10 au kila ndani ya dakika 15 yes.
Tobi, umezungumzia kuzuia ili kuangalia walau kupata alama moja kwenye huu mchezo. Sasa unaenda kucheza na Tunisia ambao wanaonekana kuwa vizuri, asilimia kubwa ya wachezaji wao wapo kwenye exposure ya kucheza ligi kubwa barani Ulaya.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unafikiri kwa namna ambavyo kikosi kilivyo kuna ukuta wa kuzuia sasa safu ya ushambuliaji ya Tunisia?
Hapa Elia tuangalie kikosi, kwa maana tuangalie ukuta, kwa maana wachezaji wanne au watano au sita ambao watacheza katika safu ya ulinzi ndio tuweze kuwazuia wale. Hapana, sisi tunachotakiwa tufanye katika mchezo huu leo kuweza kuingia na mentality ya ulinzi, kwa maana kwamba first 11 yetu, kwa maana wachezaji 11 ambao wataanza na hata wale saba ambao watakaa katika benchi la akiba, wengi wao wana kaliba au ya sifa kuzuia. Mfano naweza tukaanza na kikosi cha namna hii, tukaweza kuanza na golikipa mzoefu Juma Kaseja, kutokana na uzoefu wake kucheza mechi nyingi za aina hii anaweza akafaa sana. Lakini katika watu wanne ambao watacheza nyuma, kushoto Mohamed Hussein Tshabalala, kulia Shomari Kapombe. Mabeki wa kati tunaweza tukacheza nao watatu, kwa maana ya kwamba Erasto Nyoni uzoefu aliokuwa nao, Abdalla Eli Sebo pamoja na Bakari Nondo Mwamnyeto. Kiungo mkabaji akacheza Himid Mao Mkame au Jonas Mkude. Winga moja akacheza Imidi, winga mwingine tukamweka Simon Msuva. Alafu namba 9 na namba 10 akaanza John Bocco pamoja na Faisal Salum Feitoto au Shua Boy. Tukianza na kikosi chenye mentality ya namna hiyo, kwa maana tutakuwa na nguvu kubwa kwenye kuzuia kuliko kushambulia, tutafanikiwa kupata hiyo alama moja. Lakini tukitaka tubishane nao Elia kwamba wao waje na sisi twende, sidhani kama tunaweza tukaambulia hata hiyo alama moja. Zaidi zaidi tutapata wakati mgumu sana kuweza kuwazuia Waarabu.
Tobi, tukome hapo kwako, tutarejea tena Baadaye. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama unaungana nasi, hiki ni kipindi cha Kona Mwanaspoti. Tunauzungumzia mchezo kati ya timu ya taifa Tanzania dhidi ya Tunisia. Tobias Sebastian ametoka kuzungumza hapo kutoka studio yetu ndogo, lakini pia katika studio yetu nyingine ndogo tunaye Ramadhani Elias. Ramadhani, kama unatusikia unatupata kutoka hapo kwenye studio yetu ndogo ilipo. Rama, tunazungumzia mchezo wa Star dhidi ya Tunisia. Unafikiri tukiingia na approach kwa maana ya kuzuia inaweza ikatusaidia kupata alama kwenye mchezo?
Kupata alama mbele ya timu ambayo ipo nyumbani, tena timu za Kiarabu waga inakuwa ngumu sana. Ukiangalia timu tunaenda kucheza nao ni Tunis. Tunisia wao siku zote ni timu ambayo inamzuka muda wote, tunaweza kusema inataka kushambulia wakati wote. Sasa tukienda na mentality kwamba tunaenda kuzuia, kuna namna tunaweza tukafanikiwa kuzuia first half ikaisha tukasogea sogea, ila baada ya hapo kumbuka, kwenye kuzuia ndio muda ambao utalazimishwa kufanya makosa mengi. Tukienda na mentality ya kuzuia, mabeki labda umewapanga mabeki wanne ama watano kama alivyosema Tobi, unaweza kuweka watano, lakini washambuliaji wa timu pinzani ambao ndo Tunisia wakaja wana njia nyingine, labda wana mbinu wanataka wapite pembeni, na kuzuia siku zote lazima utafanya makosa. Kwa hiyo mimi sio muumini sana wa mpira wa kuzuia, ila ni kwamba kama tutaweza kwenda kucheza na mpinzani, tulikuwa tushajua mpinzani anatuzidi hichi, anatuzidi hichi, kitakachofanya inabidi timu iende inaamini kuwa inaweza kacheza mpira ikamoderate na ikatafuta ushindi. Labda kwa tahadhari ndio iwe na wachezaji ambao imewaweka tayari kwamba sisi tunaenda kucheza tunatafuta ushindi, ila ndani ya huo ushindi lazima tujilinde kwanza sisi wenyewe.
Ukiangalia kwenye kikosi cha timu ya taifa Tanzania, anakosekana nahodha Mbwana Ali Samatta ambaye ni kati ya wachezaji muhimu hususan kwenye eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Kwa namna ambavyo amezungumza, unafikiri hii inaweza ikawa pengo kwa Taifa Stars ama kuna wachezaji ambao unaona pengine wanaweza wakavaa viatu vyake na kutekeleza majukumu ipasavyo kwenye safu ya ushambuliaji ya Taifa Stars?
Siwezi kusema moja kwa moja kwamba inaweza kuwa pengo kwa Taifa Stars. Of course ni mtu muhimu sana. Ujue timu kutokuwa na nahodha wake, hata wachezaji wengine kuna mudi wanaikosa. Lakini kwa Taifa Stars ina wachezaji wengi ambao wanaweza kucheza nafasi anayocheza Mbwana Samatta. Mbwana Samatta, Etienne Ndayiragije kocha amekuwa anamtumia kama standing striker, striker anayesimama pale mbele, ambapo ukiangalia kwenye kikosi kilichoitwa sasa hivi unawapata watu tofauti tofauti. Utampata Ditram Nchimbi, yupo John Bocco, pia wapo Msuva, yupo na Thomas Ulimwengu ambao wanaweza kufanya majukumu ambao wanaweza kuyafanya Mbwana Samatta wapo mzima. Kwa hiyo watakachokikosa ni ile spirit ya kuwa na nahodha wao, lakini uhalisia wa wachezaji wanaweza wakafiti na wakacheza namna ambavyo wangefanya yeye, ama wakati mwingine wanaweza wakafanya zaidi yake.
Okay, shukrani sana Rama, tarejea kwako baadaye. Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kama ambavyo nimezungumza awali, tuko hapa tunapewa nguvu na gazeti la Mwanaspoti na Jumamosi ambayo itakuwa ni weekend, wanaendelea weekend ya mikiki mikiki, wana toleo lao, wana mkeka wa kitaa. Ni sehemu maalum ambayo inakutanisha watu wenye uwezo wa kufanya ubashiri, inakupa odds mbalimbali na taarifa nyinginezo ikiwemo hiyo issue ya mkeka wa kitaa utazipata ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Bado tunazungumzia mchezo wa kimataifa wa kuwania nafasi ya kufuzu kwa fainali za mataifa ya Afrika kati ya timu ya taifa Tanzania dhidi ya Tunisia. Tobias Sebastian, Toby, tuangalie sasa namna ambavyo timu inatakiwa icheze kwa maana ya wakati sahihi ambao wote inatakiwa wazuie na wakati ambao timu inatakiwa kushambulia kwa maana kuangalia uwezekano wa walau kuisupply Tunisia. Unafikiri timing inatakiwa iweje?
Ni wazi kwamba Tunisia watakuja kwamba dakika 15 za mwanzo wataingia na mentality ya kuweza kutushambulia sisi, waweze kupata mabao, waweze kupata bao la kuweza kutangulia katika mchezo. Kwa maana kwamba katika dakika 15 za kipindi cha kwanza sisi tunaweza tukaingia na plan yetu kwamba tuangalie wao wamekujaje, kwa maana kwa akili ya kawaida watakuja kwa kushambulia kadri wanavyoweza. Kwa maana sisi tujitahidi kuweza kuzuia mashambulizi yao. Kama watakuwa wanatumia kushoto, Tuweke nguvu kubwa kwa Mohamed Hussein Tshabalala pamoja na winga wake ambaye atacheza katika nafasi hiyo. Lakini kama atashambulia kupitia kulia, the same, tuweke nguvu kwa Shomari Kapombe na ambaye atakuwa anacheza kama winga, atakuwa anacheza kama winga wa kulia. Lakini pia kama watatumia kuweza kupiga pasi za ndani, kwa maana penetration pass, tuweze kuwa na watu sahihi katika eneo la katikati mwa uwanja. Ndio maana katika maeneo nilimtaja Erasto Nyoni kwa maana kwamba hajapata nafasi ya kucheza kwenye kikosi cha Simba tangu msimu umeanza katika mechi za mashindano, lakini uzoefu wake na ubora wake ambao alikuwa nao katika michuano hii mikubwa au mashindano hayo makubwa anaweza akatufaa kuweza kucheza vizuri katika nafasi hiyo. Lakini pia baada ya kugundua madhaifu yao wenzetu, sasa si tuwe tunatumia sasa ile mianya yao. Kama watakuja wote kwa tak moja kwa moja, si tuweze kutumia mipira mirefu kwa maana Simon Msuva ana spidi, tuweze kumtumia Simon. Wakati huo John Bocco na Faisal wanaingia katika eneo la kumalizia, kwa maana katika eneo la box la timu pinzani tunaweza tukafunga. Lakini kama watakuja na surprise ya kuja kushambulia mmoja mmoja, wawili wawili au watatu au sio wote, na sisi tuweze kuprocess mpira kama silaha ya ATN ilivyo, ili tuweze kupata mabao na kuweza kupata kile ambacho kinaweza kutupeleka Misri. Na kikubwa tunachoangalia katika mchezo huu Elia, ni kuweza kutumia mbinu ambazo zitatupa walau pointi moja. Tukitaka tubishane nao, sio nafasi ya kuweza kubishana nao timu ya taifa ya Tunisia. Sana sana naweza tukapata matokeo mabaya ambayo kila Mtanzania atamani kuyaona.
Kwa kumalizia sasa Toby, kabla sijamalizana na Rama, ubashiri wako wa huu mchezo, ubashiri wako ukoje? Na nimwambie tu mtazamaji wa Mwananchi Digital kabla ya kumalizia ubashiri wako, baadaye tutakuwa na Imani Makongoro katika studio zetu hizi mbili ndogo pamoja na Oliver Albert. Tutazungumzia mchezo wa fainali kati ya Tanzania dhidi ya Zambia. Ni nafasi muhimu kwa Tanzania kutoa kombe la COSAFA kule Afrika Kusini. Lakini Imani nitazungumza naye kuhusiana na pambano la kukata na shoka kweli kweli kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Jose Carlos Argentina. Toby, tumalizie kwenye utabiri wako sasa.
Utabiri wangu mpaka sasa nawapa nafasi timu ya taifa ya Tunisia, kwa maana kwamba wao ndo agent, yani wao ndo magiant wanaingia katika mchezo huu kwamba ndo wakubwa na wao ndo tunawapa nafasi ya kuweza kupata point tatu, kwa maana kuweza kupata ushindi katika uwanja wao nyumbani. Lakini pia mpira una matokeo ya kushangaza Elia. Anaweza tukaingia na plani ambazo zinaweza zikatufanikisha au zinaweza kutufaidisha, kwa maana kwamba kuweza kupata hiyo pointi moja ambayo tumekuwa tukizungumza hapa, lakini pia anaweza tukapata point tatu ambazo kila Mtanzania anatamani kuziona atapata pointi hizo tatu. Kwa hiyo nidhamu ndio kitu kikubwa, kwamba tushambulie kwa wakati, tupunguze makosa mengi ambayo yakatugharimu, lakini pia tuwe na nidhamu kubwa katika kuzuia. Nadhani naweza tukapata walau hiyo pointi moja, lakini kama ikiwa tofauti na hivyo Elia, sio nafasi ya sisi kuweza kupata walau hata hiyo pointi moja ambayo nimetoka kuizungumza.
Shukrani sana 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 Toby. Twende kwako Rama. Rama, kama unanipata vizuri, unafikiri mambo yanaweza yakawaje huko Tunisia?
Yaani hadi sasa hivi ni kwamba Tunis wao wanaamini wanakuja kushinda. Taifa Stars ukiangalia, nimejaribu kuangalia baadhi ya mazoezi ya timu, ni kwamba wachezaji wenyewe morali yao wanaonesha namna gani wanakuja kujilinda na kutafuta pointi moja ambayo labda inaweza kaweka sehemu salama. Kwa kawaida ni kwamba Waarabu wale ukiwa unacheza nao hususan Tunis ni timu ambayo inakuja kupress na inakuja kutafuta ushindi. Na ukiangalia sisi moja kwa moja tumeenda kusudi tujilinde, tutafute walau pointi moja. Hivyo tutakuja kutoka Tunis kuja Tanzania tutakuja na matokeo mengine ambayo labda watu wengi watakuwa wanatarajia ama hawatarajii. Kwa maana wale wanaweza kupata ushindi moja kwa moja ama sisi tukapata sare yao ama tukakosa. Kwa hiyo mimi binafsi kubashiri mchezo huu ni ngumu, lakini kwa kawaida ni kwamba huwezi kukataa nyumbani. Mimi nawapa nafasi Tanzania kupata matokeo kwenye mchezo wa leo.
Kutoka studio zetu ndogo, awali tulikuwa tunazungumza na Tobias Sebastian pamoja na Ramadhani Elias. Sasa tunajiunga na wenzangu wengine wawili ambao ni Oliver Albert pamoja na Imani Makongoro kuzungumzia fainali ya COSAFA kwa wanawake chini ya umri wa miaka 17, lakini pia tunalizungumzia pambano kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Argentina Jose Carlos. Tuanze na Oliver moja kwa moja tuzungumzie fainali ya COSAFA. Tunaona kamati ya Saidia Taifa Stars imeweka mzigo takriban milioni 34 kama sehemu ya hamasa pindi ambapo Tanzanite ikipata matokeo, kwa maana ikiibuka na ushindi dhidi ya Zambia. Tathmini yako kwenye fainali hii ikoje, Oliver?
Ile itakuwa moja ya fainali nzuri kwa sababu ukiangalia viwango vya timu zote mbili, Zambia na Tanzanite ambao ndio Tanzania, yaani tangu hatua ya awali ya magrupu wamecheza vizuri. Tanzanite wameweza Kushinda karibu mechi tatu wakipoteza moja, wakati Zambia wameshinda mechi zote. Kwa hiyo unaona jinsi gani itakuwa moja ya fainali nzuri na kali. Na kumbuka kwamba itakuwa kama mchezo wa kulipiza kisasi kwa Tanzania, kwani katika hatua ya awali Zambia walifunga Tanzania magoli 2-1. Kwa hiyo Tanzania sasa hivi nahisi hawatakubali kupoteza tena huo mchezo. Kwa hiyo lazima watataka kushinda, kulipiza kisasi, lakini kutoa ubingwa na kuchukua hiyo hela ambayo kamati ya Saidia Stars imewaahidi.
Unafikiri Oliver, kiwango cha fedha ambacho kimewekwa na kamati ya Saidia Taifa Stars inaweza ikawa hamasa ikawafanya kupambana kuhakikisha kwamba wanaipeperusha vyema bendera ya Tanzania huko nchini Afrika Kusini?
Yes, unajua wakati mwingine wanasema pesa ni pesa. Kwa hiyo manake mtu akikuahidi kwamba utapata hela fulani, ndio unapata nguvu kubwa zaidi ya kupambana ili kupata ile hela, ingawa wakati mwingine na yaani kumbukumbu zangu nasemaga kwamba wakati mwingine ahadi inasababisha timu nyingi yani zinapoteza matokeo, yani zinapoteza mchezo kutokana na ahadi. Sasa sijajua inakuwaga ni kiwewe cha kile wanapania au nini, kwa sababu tumeshuhudia mara nyingi hata Taifa Stars na kipindi wanapewa ahadi kubwa kabla ya mechi ambayo inakuwa ni muhimu kwao, lakini unakuta inapoteza. Lakini nawaaminia vijana wetu, nawaaminia mabinti zetu, nawaaminia ndugu zetu, dada zetu kwamba walitoa kimasomaso Tanzania katika mchezo huu na kutoa ubingwa, kwa sababu wana wachezaji wazuri wakiongozwa na striker wao Matata Aisha Masaka ambaye ndo anaongoza akiwa na mabao 9 kwenye mashindano hayo, na ana uhakika wa kuchukua tuzo ya ufungaji bora, yani hata kama watapoteza, kwa sababu mabao ambaye anamfuatia anaitwa Jessica Wade ambaye ni wa South Africa. Kwa hiyo yani nina uhakika kwamba ana uhakika mkubwa pia wa kufunga mabao katika mechi ya kesho kwenye fainali na akachukua tuzo hiyo, na pia hata Tanzania kutoa ubingwa.
Umenifurahisha, umeonyesha uzalendo kwamba una uhakika na timu ya Tanzanite. Shukrani sana Oliver, nitarejea kwako baadaye. Sasa tunazungumzia pambano la Hassan Mwakinyo dhidi ya Jose Carlos. Ni pambano la ubingwa wa WBF. Moja kwa moja tunajiunga naye Imani ambaye yupo katika studio zetu nyingine ndogo. Imani Makongoro, unanisikia vizuri?
Pia.
Umekuwa ni mwandamizi niseme hivyo kwenye uandishi wa habari za michezo upande mwingine mbali na soka kwa maana ya non soccer. Zitakuwa dakika 36 za raundi 12. Inatajwa kwamba itakuwa ni pambano ambayo itahusisha uzoefu na rekodi.
Ni kweli.
Tathmini yako kwenye hili pambano ikoje na nafasi ya Mwakinyo kuwatoa kimasomaso wa Tanzania pale Next Door Arena ikoje?
Kwanza kabisa pambano hili ni pambano ambalo tangu 2019 limeonyesha uzalendo kwa mashabiki wote wa ngumi. Kwa sasa hivi hawajagawanyika, wote ni karibu 90% wameenda kumsapoti Mwakinyo, ikiwemo mpaka wapinzani wake wote wanamsapoti Mwakinyo, ingawa anakutana na bondia ambaye ni bondia mzuri, sio bondia wa kubeza, ni bondia wa nyota 2.5, nyota sawa na Mwakinyo, wote wana nyota 2.5 katika ubora wa ngumi duniani. Lakini pia ni bondia mzoefu ambaye amecheza mapambano mengi, amecheza mapambano 35, ameshinda 23 kulinganisha na Mwakinyo. Ambacho kitambeba Mwakinyo baadaye jioni ya leo ni rekodi zake katika mapambano matano ambayo amecheza mpaka sasa hivi ya mwisho. Ameweza kushinda yote, ingawa mpinzani wake katika mapambano matano amepoteza 4 na kushinda 1.
Umezungumzia vizuri Imani rekodi za huyo Argentina. Mwamko ukoje kwa mabondia wengine wa Kitanzania kumsapoti Mwakinyo? Mwamko kwa namna ambavyo umeona ukoje?
Tofauti na alivyocheza na Tina Mpai, kwa sasa hivi mabondia 99% naweza kusema wanamsapoti Mwakinyo na wote wanamuombea Mwakinyo ashinde. Na ukiangalia hata mpinzani wake wa muda mrefu Twaha Kiduku anamuombea hilo. Ni kama kumekuwa na uzalendo fulani kwa pande za wapinzani wa Mwakinyo na mashabiki wa Mwakinyo, wote ni wanazungumzia uzalendo. Kwa hiyo huenda na sapoti yao ukumbini kwa leo usiku Mwakinyo atakapokuwa anacheza inaweza ikamuongezea hamasa zaidi Mwakinyo ya kufanya vizuri na kubakisha na kutetea ubingwa wake wa mabara wa WBF ambaye anaenda kuutetea. Na ukiangalia endapo atashinda fight hiyo atapanda kwenye renki za dunia, Lakini atapata nafasi nyingine ya kugombea ubingwa wa dunia wa mabara ambao nakumbuka kwa mara ya mwisho ni bondia Francis Cheka, ubingwa wa dunia wa WBF ambao kwa mara ya mwisho ni Francis Cheka alicheza akashinda kwa hapa Tanzania mwaka 2013 alipocheza na Phil William wa Marekani. Kwa hiyo huenda ile rekodi, historia ya Cheka kushinda ubingwa wa dunia wa WBF inaweza ikachukuliwa na Mwakinyo.
Kwa kumalizia Imani, unafikiri pambano linaweza likamalizika kwa raundi zote 12 ama kuna mtu ambaye anaweza kapigwa TKO?
Ngumi hazitabiriki. Unaweza ukashangaa umekukuta ngumi moja ya mbavu ya nini ukakaa, lakini ukiangalia uwezo wa mabondia wote wawili kwa jinsi rekodi zao zinavyokuwa zinaendana, ni ngumu sana kumaliza kwa TKO, ama ni ngumu kutabiri kusema kwamba unaweza pambano linaweza likaisha kwa TKO ama KO. Na mpinzani wa Mwakinyo alipokuja, alikuja karibu siku 6 kabla ya pambano, na lengo lake lilikuwa ni kuzoea mazingira na hali ya hewa, na amedhamiria kwamba anahitaji kuchukua ule ubingwa kurudi nao Argentina. Sasa kwa Mwakinyo tumuombe kwa kweli, na yeye mwenyewe apambane. Tunaamini kocha wake amefanya kazi kubwa. Kilichobaki ni yeye mwenyewe katika zile raundi 12 za dakika 36 kumaliza mchezo. Ikitokea ameshinda KO, Watanzania tutashukuru kwa sababu wanasema uzalendo kwanza, lakini kutabiri kwa sasa hivi kwamba Mwakinyo anaweza akashinda kwa KO na aina ya mpinzani wake ni kitu kigumu sana.
Okay. Shukrani sana Imani. Tumalizie Oliver, tunarejea kwako Oliver.
Okay.
Tumalizie sasa kwa utabiri wako sasa. Utabiri wako ukoje wa fainali hii kati ya Tanzania dhidi ya Zambia?
Ni ngumu kutabiri moja kwa moja kutokana na ubora wa timu zote mbili. Kama nilivyosema kwamba Zambia hawajapoteza mechi yoyote mpaka sasa hivi, wameshinda mechi zote 4. Tanzania tumeshinda 3 na tumepoteza 1 tena dhidi ya Zambia. Kwa hiyo utaona jinsi fainali hiyo itakavyokuwa ngumu, lakini ninaamini kabisa kwa ubora, kwa kikosi ambacho Tanzania inacho, kwa jinsi wachezaji wanavyojitolea katika mechi zilizopita walivyojitolea, ninaamini kabisa ushindi utatua Tanzania.
Ushindi utakuwa kwa Tanzania. Mtazamaji wa Mwananchi Digital wa kipindi hiki cha Kona Mwanaspoti, mpaka hapa tunafikia nukta. Tumemalizana na Oliver hapo. Kwa niaba ya wengine ambao wamefanikisha kipindi hiki kuanzia kwa Tobias Sebastian, Ramadhani Elias, Oliver Albert, Imani Makongoro ambao ni wachambuzi wangu tulikuwa tukijadiliana masuala kadha wa kadha ambayo yanahusiana na michezo, lakini pia nitoe shukrani za kipekee kwa wadhamini wetu wa nguvu, gazeti la Mwanaspoti ambalo limekuwa likikata kiu ya michezo na burudani. Shukrani nyingine ni kwako mtazamaji wa Mwananchi Digital, bila kusahau shukrani nyingine ziende kwa maproducer Imani pamoja na Gustav Goodluck kwa kufanya kipindi hiki kifanikiwe mpaka wewe mtazamaji uweze kukitazama. Mpaka hapa tuna la ziada. Chao.